Masuala ya kiroho, kuna kuinuliwa kwenye masuala ya mshiko, kuna kuinuliwa kwenye masuala ya maisha. Yaani Mungu anaposema anakuinua, ina maana muda mrefu ulikuwa chini. Ulikuwa wapi? Chini. Haleluya jamani, jamani, haleluya.
Amen. Amen.
Yaani unapoinuliwa sio masuala ya utani.
Yes.
Ndio maana ukiamini kile ninachokisema hapa hakikawii.
Amen. Kabisa.
Shetani anajua ulichoamini au unachofundisha, unachofundishwa, ukikiamini utapokea.
Yes. Ndio. Amen.
Anachokifanya ni kushughulika na wewe kuhakikisha kuna anapeperusha lile neno. Akisha lipeperusha, hautaliamini tena, unaanza kupita kwenye wakati mgumu, unapita kwenye jangwa. Unasema sasa, mbona nasali kanisa nabii mimi sina maisha yangu hayaeleweki, maisha yangu hayaeleweki. Halo, maisha yangu nini?
Amen. Hallelujah.
Kumbe ni kwa sababu shetani alijua kabisa kuna neno umedaka na linaenda kutendea mambo.
Yes. Amen.
Sasa anachofanya anakuletea kashikashi kidogo tu, ananyakua lile neno, unabaki huna kitu, unabaki huna muujiza, unabaki hujawahi kusikia mtu ameombewa amepona kabisa, baadaye inarudiwa na ule ugonjwa unamtesa sana.
Yes.
Unafikiri nini kilimfanya? Kama ameombewa akapona, mbona ameugua tena? Mbona aliombewa akapona? Kala kilichomfanya afe ni nini?
Ndio.
Kutokuamini. Shetani haogopi wewe kuja kwenye maombi. Shetani haogopi wewe kufunga na kuomba.
Ndio.
Anachoogopa ni imani yako kusimama mpaka mwisho.
Yes.
Imani yako inapobakia pale pale, ikaendelea kupanda juu, hicho unampa ajali shetani sana.
Amen.
Yaani unamsumbua shetani sana, shetani na wajumbe zake. Na kuzimu anajua wanaofanikiwa leo ni wangapi, kwa sababu nyota yako inaonyesha mafanikio yako.
Yes.
Tarehe ya leo kuna kitu kinatokea, kwa hiyo wanaanza kukuletea majaribu.
Amen.
Ndio maana ukiona majaribu ni mengi, ujue nyota yako inaonyesha tarehe ya mafanikio.
Amina.
Hawaelewi.
Amen.
Kama wanaweza kusoma mikono yako, anakwambia hey, kwenu mko sita. Ndio, kweli kweli kabisa. Alafu wewe nako umesoma mwalimu, ni kweli kabisa baba. Na kwenye ndoa hapo ulijikua mwanangu. Hey, sasa nisaidie, nisaidie. Unamwambia mganga nisaidie. Kama anaweza kasoma vitu vyako vyote kupitia kiganja chako, anashindwaje kujua wewe unafanikiwa lini?
Yes.
Sio, umeelewa ninachosema? Kwa kama anaelewa Kiswahili ninachosema.
Amen.
Wanashindwaje kujua?
Amen.
Kama mimi naweza nikakuangalia nikajua kabisa wewe mafanikio yako yako karibu. Hata watu wanajua. Hata wachawi wanajua. Mimi nikikuangalia hivi najua wewe ni wa Mungu, wewe ni wa shetani.
Yes.
Najua. Najua kabisa. Najua kabisa huyu. Kuna mtu nikimwangalia anajua, Roho wa Mungu ananiambia kaa nayo kwa makini.